Ya jana mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga Sports Club wameweza kupoteza mchezo wao wa kwanza kabisa katika hatua ya awali katika michuano ya ligi ya klabu bingwa kwa kuweza kufungwa goli 1 na Rivers United ya huko Nigeria. Lakini kwa sasa wanachofanya ni kujipanga kuelekea katika mchezo wa tarehe 19 ambao unachezwa mwezi huu hapa wa marudiano huko Nigeria, na kwa kuonesha msisitizo wa kutaka ushindi mkubwa katika mchezo huo, klabu ya Yanga Sports Club imeweza kuwatuma watu wake mapema tu kuandaa mazingira huko Nigeria, na watafika siku mbili kabla ya mchezo huo ili kuweza kuzoea mazingira ya huko Nigeria. Na baada ya mchezo huu kumalizika, kocha Nasreddine Nabi Profesa ameweza kuyasema haya baada ya mchezo huo kumalizika licha ya kupoteza mchezo huo. Haya ndo maneno ambayo ameweza kuyasema kocha Nasreddine Nabi. Ameweza kusema hivi: tumepoteza mchezo leo kwa sababu ya kutokuwa na pre-season nzuri kujiandaa. Kama Rivers United wameweza kushinda ugenini, hata sisi tunaweza kushinda Nigeria. Kama Rivers United wameweza kushinda ugenini, basi na sisi tunaweza kushinda Nigeria. Katika mpira hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana. Tunaona kuwa timu zimeweza kupindua matokeo ugenini licha ya kuweza kupoteza katika mchezo wao wa kwanza, na klabu ya Yanga wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda mchezo huo kwa kufanya maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 19. Lakini kocha Nasreddine ameweza kuendelea na kusema hivi, na nukuu, mpira ulibadilika alipoingia Yusufu Asmani na sio Saido. Saido sio mtu mdogo mwenye uwezo wa kucheza dakika 90, hivyo aliongezea kitu. Saido anacheza nafasi ya Feitoto. Hivi wewe kama ni kocha unaweza kumtoa Faisal na kumuingiza Saido? Hayo ndo maswali ambayo ameweza kuyauliza kocha Profesa Nasreddine Nabi. Lakini klabu ya Yanga wana nafasi kubwa na tunaona kwa kikosi chao kizuri, endapo wakiweza kuzichanga karata zao vizuri wataweza kupata ushindi mkubwa na kufuvuka katika steji nyingine huko Nigeria katika mchezo wa pili wa marudiano. Bwana, usisahau kusubscribe.